Zakaria rabba, hapo Zakaria aliomba kumwomba Mola wake, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, asema e Mola, wewe Mola wangu nipe mimi kutoka kwako wewe dhurriyatan tayyiba, nipe familia, nipe kizazi ambacho ni chema. Innaka samiu addu'a, hakika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni msikivu wa dua, wewe ni mwenye kusikia maombi. Sasa siku zote Muislamu anapoona kheri ya mwenzake hapaswi kuchukua ile kheri akaja kuingiza katika nafsi yake ikawa ni sehemu katika chuki. Hapana, anatakiwa akiona kheri ya mwenzake yeye anyooshe tu mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amwambie Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, kama ulivyompa fulani, naomba na mimi unipe. Na hii ni daidanatu salihina, ndio mwenendo wa watu wema ambao waliopita tokea manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kiama kinasimama. Lakini watu ambao sio wema, anapoona kheri ya mwenzake anatamani kheri ile imuondoke. Kama mtu ana gari, anatamani gari ile haswali iende likamwangushe afe kabisa, asionekane katika maisha. Hapana, sivyo. Fanya kama alivyofanya Nabiullah Zakaria, anasema hunalika daa Zakaria rabba. Huko wakati wa kuona neema za Bi Maryam akaanza kunyosha mikono yake akamwomba Mola wake, akamwambia Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mwenyezi Mungu tupe sisi kutoka mbele yako wewe kizazi chema, innaka.